Mwanamichezo popote pale ulipo na mfuatiliaji wa Ayoma Media, hapa nilipo ni barabara ya Kampala Entebbe, ambapo kwa hapa niliposimama kutokea nilipo mpaka Entebbe ni takriban kilomita 32. Ni barabara hii ambayo kutokea Kampala huku mgongoni mwangu kuelekea hivi ndiko ambako safari inatupeleka kwenye dimba la St Mary, sehemu ambapo inakwenda kuchezwa leo mungi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba Lunyasi yuko hapa Kampala kwa Ankal General Yoweri Kaguta Museveni. Karibu tuzungumze na Justin Mwakitalima, shabiki nguli wa wekundu wa Msimbazi Simba. Atuambie namna ambavyo amejiandaa kuelekea kwenye mchezo huo asubuhi ya leo, hali ya hewa ikiwa murwa fulani hivi ambayo haiudhi wala haibugdhi. Bana, vipi Mwakitalima?
Bwana, mimi niko poa kabisa.
Pole na safari na hongera pia.
Bwana, asante. Safari ilikuwa ndefu ya kutoka Dar es Salaam kuja Kampala. Namshukuru Mungu tumefika jana mnamo saa 3:30 usiku.
Sasa
Safari ilikuwa nzuri, tumeenjoy. Unajua vibe kama hili katika vilabu vya Tanzania huwezi kuenjoy, ni Simba peke yake. Manake huwa tuna enjoy, tunakutana mashabiki mbalimbali, tunakuwa ndani ya usafiri mmoja, tuna enjoy, tunakula bata. Ndio uzuri wa Simba. Yeah.
Na safari mpaka mmewasili hapa, shughuli yenu iliyowaleta leo ndo siku yake, nakwenda kuvana dhidi ya Vipers. Matumaini yako ukiwa miongoni mwa wanasimba waliokuja hapa yako namna gani?
State D St Mary tumekuja, tuna jambo letu. Simba leo ndio anacheza fainali ya makundi ya klabu bingwa. Yeah. Akifa Vipers goli 2 leo, tunakwenda kuchukua 6 pale nyumbani, tutakuwa na 9 tayari Simba.
Maana sita za Vipers na Horoya hizo nyumbani.
Ndio ina maana tukichukua 3 za hapa na goli 2 tunakwenda nyumbani. Tunapofika nyumbani tunakwenda kumalizana na Horoya na Vipers.
Sasa.
Tayari Simba anakuwa na 9, tunaondoka na wakubwa wenzetu Raja Casablanca.
Safari yenu nyie na wakubwa wenzenu
Ya, kwa sababu kundi hili lina wakubwa wawili tu, Simba na Raja.
na Raja ndio wakubwa waliopo kwenye kundi hili.
Ya, ndio wakubwa. Hao wengine wa kwetu ni wa kawaida tu.
Mchezea. Mwingine anaweza kajiuliza, unasema unawataja wakubwa Raja Casablanca wana alama 6, wameshinda michezo miwili. Ninyi wakubwa wenzenu wameshinda michezo miwili, nyinyi mmepoteza yote miwili. Unaulinganishaje ukubwa huu?
Madrid naye ilikuwa hivyo. Hata Argentina alitangulia, alipigwa, akapigwa, afu akachukua ubingwa wa dunia.
Kaja kwa bingwa wa dunia. Sasa
Sisi na Raja ndio tunaingia robo finali ya klabu bingwa. Hawataamini macho yao.
matumaini yako kwenye mchezo wa hii leo, ukiangalia na namna ambavyo kikosi kilivyosafiri na morali yake kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wa Simba naona Mungu amewaamsha salama, wako vizuri kama tulivyo sisi mashabiki hapa Kampala. Tuko Kampala, kutoka Dar es Salaam kuja Kampala hatujaja kutembea wala kushangaa magorofa ya Kampala. Tumekuja kwenye mpira.
Na yapo makubwa tu.
Nadhani magorofa makubwa kuliko ya Kampala. Kampala wametuzidi flyover tu, lakini nazo zinafanana tu, Mfugale pamoja na ile la Kijazi yanafanana tu.
Basi ya Kijazi pale.
Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba Dar es Salaam, hata Watanzania walioko Entebbe, walioko Kampala na wengine tulioorganize na watu jana pale mpakani wanakuja leo. Kuna costa zinakuja 2, nadhani wameshavuka boda wanakuja. Kwa hiyo leo kazi ni moja tu, ni kupiga kelele. Leo ni kuamsha vibe, leo ni kupuliza vuvuzela, leo ni kupuliza vipyenga tu.
Leo ni pom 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 pom.
Leo tumebeba mpaka vipyenga, filimbi tunazo leo.
Nataka kuwaonyesha wale. Nataka kuwanyoosha.
Leo tumebeba mpaka filimbi. Shughuli ipo, hatuna shida.
Hamna wasiwasi.
Yaani kesho tunataka tuondoke asubuhi saa 1 wepesi kabisa, tunapiga vibe kuanzia Uganda mpaka tunarudi Dar es Salaam, tunakwenda kwenye vita.
Ni kama safari ya ushindi inaweza kuwa isiwe ndefu hivi.
Kilichowakuta wale bungu pale Stadium Lilongwe, wale jamaa wanaitwa Nyasa Big Bullet, leo ndio kitawakuta Vipers hapa.
Nyasa Big Bullet.
Beki wao center half Juko Mushidi tunamjua vizuri vizuri kabisa, hatusumbui.
Mnamfahamu vizuri. Sasa kuna mwamba pale, kapteni wao anaitwa Milton Karisa, miongoni mwa washambuliaji.
Karisa namfahamu vizuri, hajaanzia Vipers. Karisa alicheza Sports Club Villa, alicheza Mathare United ya akacheza URA. Kwa hiyo namfahamu vizuri, namjua, kwa hiyo hatusumbui.
Asubuhi.
Leo Putin yupo katikati.
Na hilo ndio kwa langu linalofuata. Urejeo wa Sadio Kanute Putin kwenye eneo la katikati inakupa hamasa kiasi gani?
Ukiona kiungo anacheza mpira hajapewa kadi ya njano, huyo sio kiungo.
We
Kiungo yoyote mkabaji anatakiwa awe na kadi ya njano ya.
inabidi uadhibiwe kidogo kama mwamba Sadio Kanute.
Putin acheki hata akifunga goli.
Ukimcheki sura yake kama sio mtu wa kufanya fanya mambo yake.
Ni wa kawaida sana, ila shughuli yake anaijua. Na ninachomshukuru Mwenyezi Mungu leo, hali ya hewa
Ya Uganda.
safi kabisa, kama tuko Mbeya Mbeya vile, hatuna wasiwasi.
Hamna wasiwasi. Hakuna jua.
Niwaombe tu wana Simba waendelee tunataka sala na dua kutoka kwao wa Tanzania, hata walioko huku wapenda mpira, na nashukuru Mungu Simba bwana, sisi ni wakubwa. Ndio maana nakwambia klabu walitoa basi wakasema mashabiki kila mtu achangie shilingi 150,000.
Sasa. Sasa.
Lakini ile gari imekuja imejaa kutoka Dar es Salaam, abiria 54 wameenea.
Sasa.
Wengine wanaomba, tunaomba tukae hata hapa mbele, tusimame, ili mradi tumewaacha watu wana mapenzi na Simba yao.
Ili mradi twende.
Ni waombe wachezaji wa Simba waangalie thamani ya mashabiki wao, nini tunakitafuta.
Yaani thamani ya kile mnachokitaka.
Narudia tena, na waomba wachezaji wa Simba wanapokaa kwenye kikao chao, wao kama wachezaji wakiongozwa na Captain John Bocco, waangalie thamani ya mashabiki wao. Tunawafuata popote walipo, sio kwamba tunataka tukawaangalie wao. Sisi tunataka magoli, tunataka pointi tatu, tunataka mpira mzuri. Kwa hiyo naomba, narudia tena, na waomba wachezaji wa Simba waangalie thamani ya mashabiki wao, waangalie tunaumia kiasi gani. Pia viongozi wa Simba ninaomba wakae vizuri, waangalie thamani ya mashabiki wao wa Simba. Tunaumia na matokeo ya draw. Simba ikidraw ni sawasawa tumefungwa. Simba ikifungwa wengine tunapata shida, tunashindwa kula, tunashindwa kukaa na familia zetu vizuri kwa sababu ya mpira.
Kwa unataka kuniambia Simba matokeo mabaya yanasababisha mgogoro wa familia?
Sisi starehe zetu ni mpira. Kama mfano mimi, Simba ikidraw au ikifungwa, kazini ninapofanya kazi, stendi ya mabasi ya Magufuli, nakosa amani ya kufanya kazi. Nikirudi nyumbani, mke wangu utopolo, majirani, yani ninapata shida, naishi katika kama niko Ukraine, yani kama niko Ukraine, naishi najificha ficha, naogopa hapa nitapigwa bomu, naogopa hapa, yani ninaishi maisha.
Kumbe unaishi na auto?
Lakini Simba ikifanya vizuri huwa na uwezo wa kutembea kilomita 12.
Kuna tabu. Unaonyesha watu.
Hakuna kitu kiliniuma kama mechi tunacheza na Raja.
Sasa.
Nimetembea kwa mguu kutoka uwanja wa Taifa mpaka external. Sikujua, unajua mtu ukiwa na hasira unaweza ukatembea umbali mrefu.
Hujui.
Nimeshika vuvuzela langu mkononi, natembea kutoka Taifa, hebu niambie, kutoka Mkapa mpaka external, afu nimenyoka na barabara, watu wananipita, mimi sielewi, nimekula Mandela Road imeisha.
Mpaka tena Ubungo hiyo. Barabara Mandela hiyo.
Kwa hiyo ni waombe, narudia tena, wachezaji wa Simba, nyie ndio furaha yetu sisi, nyie ndio mnaotupa mashabiki wenu furaha. Sisi hata tukiwaona barabarani tunajisifia, tunawasifia nyie. Mfano kama mimi hapa nitakwambia njoo umuone Moses Phiri, njoo umuone Jimmy Zidbareke, njoo umuone Mwamba wa Lusaka, mwalimu wa mpira Tanzania, njoo umuone dokta anayetibu magonjwa mbalimbali. Kuna dawa inatibu magonjwa, nikikwambia dawa inatibu magonjwa, antibiotiki. Ndio maana nakwambia njoo umuone Saido Ntibazonkiza, hebu njoo umuone Shabalala, njoo umuone Baba Esther, wengi hawamjui Baba Esther, njoo umuone Shomi.
Antibiotic. Show me the way.
Kwa hiyo mimi nikiwa na jinadi Simba imefanya vizuri, watu wana napata vibe, najisikia amani.
Sasa.
Pia nirudi ili tulimalize.
Ninaomba wanasimba leo waiombee timu yao tupate ushindi.
Bwana, Mimi nikushukuru sana Mwakitalima na naamini baada ya mchezo tutakuwa na furaha.
Simba nguvu moja. Tuko pamoja.
Shukrani sana. Bwana Justin Mwakitalima huyo shabiki nguli na maarufu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa Kampala, Uganda. Tayari maandalizi ya asubuhi hii kuhakikisha kwamba anajiandaa vizuri, hali ya mwili, akili, kuhakikisha kwamba wale Vipers wanakwenda kukutana na pumzi ya moto. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jaffa Mipango.